Guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like the video, subscribe and remember to turn on the notification bell for more videos. To many subscribers, welcome and feel at home. Of course, this is home of positivity and good vibes, guys. Hapa utapata negativity bana. That's why hata ninasemanga kwa comments, let's maintain positivity ndio logo. Hiyo ndio logo yetu, okay? To my returning subscribers, thank you so much for the support and really, really appreciate you so much for always coming to support your girl. Thank you so much and be blessed. So guys, I know this is the moment that everyone has been waiting for, DNA results and everything. And guys, first of all, we thank God. Yani nashukuru Bahati cause reaction yake at first ilikuwa sawa kabisa, cause ingekuwa mtu mwingine angeshout, angerant au sijui oh, haiwezi happen sijui nini nini, but reaction ya kwanza ya Baha, he was shocked, confused, like he didn't know what to do or what to say. Kitu alisema tu like yeye anajua mamake alipass. But guys, for sure yule mama, kumbe yule mama alikuwa analea Baha, that was alikuwa step mom, hakuwa mamake mzazi. And guys, hiyo ni kitu possible, hiyo ni kitu ina happeningi. Unapata like kwenye unaishi si kwenu, wewe ulinunuliwa ama maybe uliokotwa places wakuja kwa ile familia, so hakuna mtu ameweza kujitokeza kukwambia that you don't belong here, kwenu ni huku. So una grow ukijua au ni watu wenu, hiyo ni familia yako au ni wazazi wako. So Bahati ameishi kufichwa hii kitu yote hadi saa hii, but kuna kitu moja inasemekananga that when the right time comes, I the Lord shall make it happen. Ame make it ika happen, ameifanya ika happen kwa Bahati, kwa maisha ya Bahati, at least ajue that kwenye alikuwa anaishi huko si kwao. Na mlisikia akisema that DNA ikicome out positive, ata travel all the way mpaka nyumbani kwa wale watu ambao wanajua ni wa relatives wake, wamwambie ukweli, and also kuna maswali ya kujibu. Ni kwa nini, why did they keep it as a secret all these years? Ni kwa nini? Wangemwambia tu basi akishakuwa mkubwa that you don't belong here, these are not your parents, kwenu ulifanyiwa hivi hivi na hivi na hivi, ulitolewa children's home ukaletwa ukaanza kuishi hapa, but huku si kwenu. Hiyo ingekuwa enough. But why keep this as a secret over 25 years, knowing very well that huku sio kwao? It's painful, very painful. And also Ba akasema that ata make sure ametake care yule mama, because at least atakuwa amepata mamake, damu yake and everything. And let me tell you guys one thing, tuachange like wivu, chuki, tuachange like kujudge mtu. Tunaambiwa don't judge a book by its cover. Kuna watu wengi walikuwa vile story ilitokea, they were like, oh, najua Diana ni nani, atamwambia asiende DNA, akuanga roho mbaya. Did you listen to what Bahati said yesterday? Bahati said that hii kitu yote ni D ameifanya happen. Mama Malaika, Mama Even, Mama Majesty, Mama Morgan ndio amepush kitu, akaambia Bahati, endeni tu mfanye DNA, ikikuwa positive tutalea mam, tutamjengea and everything. For Bahati is ready, ako tu ready sawa. Wajua kunanga kitu tamu ama kitu ya furaha ile time, yani haukuwa na familia yako na umekuja umepatana na familia yako. Imagine the excitement and everything. That's why Bahati at first alisema that hawezi chukulia hii kitu as a joke, lazima ende DNA wa test and everything. Yes. So Let's hope. And anajua zitakuwa DNA already. Hiyo ni tick confirmed positive because the lady kabisa na resemble Bahati. Wachana na huyu mwenye amejitokeza akidaisha ni babake. Right now we are not talking about that man. Just leave alone the man. Hizo tuweke mbali kwanza. Let's concentrate on the lady. Because the lady alikuwa na simu kukuwa serious. Yes. Alikuwa serious by the way. Hata akiongea hakuna kuogopa, like ameface the camera straight. Mtu wa kudanganya unamwoneanga mbali. Najua watu wako like, hey, zimetokea aje, results ziko aje? We chill, chill tu. Before niende video, I'll tell you the truth. So stay tuned. Don't just nini, usitoke kama hujafika mwisho. Yeah. So yes, hivyo ndo mambo iko. And Baha is ready for everything. Yes. So reaction yake ingekuwa at least anakataa hii maneno, tungejua hii haitawezekana, but because juu Diana pia alikuwa pale kumwambia hapana, endeni tu mtest. At least pia itampea peace of mind. Hakunanga haja kitu ili happeningi na unashindanga kujiuliza ama maybe hiyo kitu ilikuwa ukweli, ama maybe ile ukweli ningeenda nifanye. So mwachange kuchukia watu mkiwaona. Like watu wengi walikuwa wanasema, "Oh, Diana roho mbaya nini." Ni nini hawana? Wanaweza hata kama watapata mama ni mama Bahati, si watamjengea, si watamlea, si wanaleanga hata watu wenye si wa ile familia. Strangers. Mtu anaweza take care of a stranger, anampea nyumba, lakini anampea tu basic needs. Huyo si mtu akipatana na blood yake, damu yake, damu yake anaikataa. So guys, yo, we are happy. Na najua he. Lakini sasa kuna hao watu wenye wa kuharibu sasa. Ni sister Father. Na sasa hata wengine wameanza kuingililia watoto wa Bahati na mimi Malaika mtoto wangu. Alafu tena mtu akipelekwa ndani mnaanza kucomplain, mnaanza kupiga sijui kutusi Bahati. But ana protect brand yake, jina yake inaharibiwa. Anyways, ya mnangoja DNA results. But we are still waiting. So tulieni, wacheni pupa, tungoje matokeo baadaye guys, tungoje matokeo, tuache mambo mingi. Msishtuke sana. Najua mnataka kujua positive ama negative. Hapo chini you can still guess. Hapo chini you can still guess. Unadhani zitatokeaje kulingana na hizo ma resemblance zote. Wewe unasema kwa positive ama negative? Let me know down in the comment section and share this video to more people. Bye bye guys, and if you haven't subscribed, tafadhali consider subscribing. I love you so so much guys. Bye bye.